Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu, na huu ni ukweli kuhusu yule dada kwa jina la Rose wa Mirinda Nyeusi. Unaambiwa yule pisi ni kweli anasoma chuo kikuu cha UDSM, yuko mwaka wa pili anasoma sheria. Kwa mujibu wa wanafunzi wenzake, amesema huyo mwanafunzi alisoma O level and A level shule moja iko ya wanawake iko Lushoto huko Tanga. Lakini jina lake kamili amegoma hajanitajia, ila akaniambia pale chuoni anajulikana kwa jina moja la Rose wa LLB tu na anakaa zile hostel za Magufuli. Wenzake wanadai Rose akiwa A level kwenye hiyo shule ya wanawake alikuwa demu wa wanawake wenzake, anapenda mapenzi ya jinsia moja. Kupenda kwake kwa mapenzi ya jinsia moja kumefanya wakatee wanaume wengi sana pale CKD, hasa pale LLB. Hiyo video ambayo ilionekana akikatikia mirinda nyeusi alijirekodi tangu Agosti 2021, ambacho kilitokea simu yake iliharibika screen, akapeleka kwa fundi kuitengeneza. Fundi aliyepelekewa simu anaitwa Casper, ni fundi maarufu sana pale UD. Sawa, baada ya simu kupona, jamaa alitaka hela nyingi kuliko ile waliokubaliana au ampe penzi, sababu alishaona zile video. Rose aligoma, akamwambia sikupi hela ya nyongeza na sikupi penzi. Baada ya Rose kukataa vyote, kutoa penzi na kutoa hela ya nyongeza, basi ndiyo tukafikia huku leo tunamfaidi Rose wa mirinda nyeusi. Ndugu zangu wanaume, tujitahidi kujifunza mbinu mpya za kutongoza ili tuwaondoe kwenye aibu wanawake wetu.